Naam, ikiwa leo ni siku nyingine tena miongoni mwa masiku mazuri, tunapata fursa ya kuweza kuzungumza na mkurugenzi wa Five Brothers Entertainment, lakini kubwa zaidi ni mara baada ya kufanyika uzinduzi wa Lati Coffee Cafe, lakini kwa maneno mazuri tu, karibu sana
Nashukuru sana.
mkurugenzi. Leo tumeona tumefanya uzinduzi hapa, lakini kubwa zaidi ambacho tulikuwa tunakihitaji zaidi ni kutaka kuona utofauti wa hiki ambacho kimeweza kufanyika tofauti na kefu nyingine hapa Tanga.
Okay, kwa majina yangu kama ulivyojitambulisha, naitwa Nasor Makau, ni mkurugenzi wa kampuni ya Five Brothers Entertainment. Leo nimepata nafasi au nimepata bahati ya kuja kwa mgeni kufanya uzinduzi wa Swahili Lounge ama Lati Cafe. Lati Cafe kama tunavyojua ni cafe ambayo kuja kitofauti kidogo, imekuja katika staili ya Kiswahili na ndio maana ikaitwa Swahili Lounge. Na tumeona zipo cafe nyingi, lakini zipo restaurant nyingi, lakini zipo sehemu nyingi, lakini eneo hili ni mahsus kabisa kwa ajili ya haswa vitafunwa au vitafunio, lakini chai chai, kahawa, lakini na vitu vyote laini laini kwa asubuhi na jioni. Lakini kutokana na utaratibu unavyokwenda, baadaye tutakuja kuwa na vyakula vingine, lakini kubwa ni vyakula vyenye asili ya Tanga.
Labda mtu ambaye akifika hapa anaweza akashangazwa ni kipi zaidi ambacho anaweza akakiona iko tofauti.
Cha kwanza ni vyakula vya asili, kwa sababu kama unavyojua, kama moderator hapa alitangulia kusema hapo kwamba kutakuwa na chai tofauti tofauti, kutakuwa na chai ya nazi, lakini kama leo mimi nilibahatika kunywa uji wa kunde kama sikosei, lakini vile vile tukala na vibibi, lakini tukala na vitu tofauti tofauti ambavyo ni vitu wenyewe wanaita vitu vya hamu. Yeah.
Wadau unawaambiaje sasa wale ambao walioko nje ya Tanga na ambao wako Tanga?
Kikubwa waje waone na waonje ili wawe mashuhuda, kwa sababu siku zote jambo lolote kwanza inabidi ufike, uone, ujifunze, lakini na useme, lakini pia tunakaribisha na ushauri kwamba ili twende sawa lazima tufanye 1, 2, 3. Lakini kubwa Swahili Lounge now is open rasmi. Lakini kubwa la zaidi pia ni kwamba tutapata vyakula vyote vyenye asili ya Kiswahili. Baadaye tutapata mseto, lakini tutapata yani vile vitu vyote vya Kiswahili Swahili. Lakini kubwa tunasema ni vyakula vya hamu.
Shukuru sana.
Shukran sana.
Kwa majina naitwa Madam Latifa Makau Sheoza. Awali ya yote kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo, kwa ajili ya hili ambalo tumelifanikisha tena leo. Tunasema alhamdulillah. Kikubwa leo tulichofanya ni uzinduzi, kufungua hub hii ya zaidi. Tumesema tunaanza na chai. Tumezindua hub hii purposely kwa ajili ya kusukuma na kuleta awareness ya unywaji wa chai, lakini zaidi kuleta uhalisia wa chai ya Kiswahili. Kwa hiyo tumeweza kuzindua sehemu hii ikiwa ni sehemu ambayo watahudumu wasichana wenye talent ya upishi zaidi. Kipekee sana nitoe shukrani kwa kamati ambayo imetuunga mkono na nashukuru kwa kila ambaye ameweza kufika hapa leo. Lakini kubwa tunamwomba Mwenyezi Mungu kwamba sehemu hii iende kuwa ya baraka kwa kila ambaye atakuwa anafika hapa, na akitoka atoke kwa baraka, kwa maana abarikiwe yeye ambaye atakuwa ameweza kusupport juhudi hizi ndogo, lakini na zaidi wabarikiwe wale ambao wamechukua hatua ya kujitafuta kuweza kupata kitu cha kufanya kwa kupitia hapa. Tuna miaka 7 ya ujasiriamali wa kufanya matamasha ya Tanga Women Gala. Kwa kuna vitu vingi ambavyo kwa tukifanya kwa kipindi hicho, lakini vikawa havipati nafasi ya kuleta maana kwa ukubwa, kwa sababu mara nyingi iliyokuwa ikifanyika mara moja kwa mwaka. Tulitamani sana kuwa na sehemu kama hii. Kwa hiyo nipende kusema kwamba vile ambavyo tutakuwa tuna present kwenye maonyesho ndio vile ambavyo vitakuwa vinapatikana hapa, kwa maana ya vyakula vya asili, na tumeweza kutengeneza hub yetu ndogo ya kuonyesha namna tukisema Kiswahili sio kwa maana ya udhalili, lakini Uswahili kwa maana ya kiwango na class ya kile ambacho tunaenda kufanya kukipresent. Kwa hiyo sisi tuombe tu support juu ya wajasiriamali hawa wadogo ambao Tumeanza leo rasmi na itakuwa ni zaidi ni chai na vinavyoliwa na chai, lakini kadiri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha tunaweza kwenda kusema tunaweza kutengeneza vitu vingine vikubwa kwa maana ya chakula, na tukiwezeshwa zaidi basi tutakuwa na hub kubwa zaidi. Lakini kwa sasa tumeanza kusema kwamba ni Lati Coffee Cafe kwa maana ya chai na kahawa na vinavyoendana na vitu hivi. Kwa hiyo sisi tuseme asanteni kwa leo na tutegemee mazuri makubwa zaidi kupitia hapa, na bado tunamwomba Mwenyezi Mungu iende kwa baraka kwa kila siku inayoitwa leo kwa kupitia uzinduzi huu na wajasiriamali hawa. Kwa hiyo tunachoomba ni support yenu na kuleta awareness kwamba tuna chai inalimwa Tanga, lakini tutakunywa chai ya Tanga, na pia zaidi kutakuwa na elimu juu ya chai. Kwa hiyo tuseme karibuni sana na asanteni kwa kuja.